Tumekwama hapa katika hii mto Rubana kutokana na miundombinu midogo, kwa sababu daraja lipo chini sana, mto ni mkubwa, maji yanapita juu. Kwa hiyo kwa sasa wenye magari hatuwezi kupita kutokana na usalama wa abiria na mizigo ilivyo. Kikubwa kwanza ni miundombinu, kwa sababu barabara ni mawasiliano kati ya watu wa Musoma na huku Mugumu. Sasa kama itakuwa hii barabara hakuna, maana yake hata watu wa Mugumu hawawezi kupata chakula. Nimetoka nimefika Natta, sijapata ripoti ya maji kujaa darajani kwa sababu nimekuta mabasi ya abiria yanapita, lakini nilipofika hapa mimi ndo nakuta maji mengi na gari zingine za abiria zimepaki hapa na abiria wakiwa wanavuka kwenye daraja kwa miguu.
Nilikuwa najaribu kufuatilia vifaa Mugumu huku, lakini bahati mbaya nimekutana na changamoto ya maji njiani. Kwa mpaka sasa hivi nimepaki gari hapa njiani, na kama unavyoona magari yapo mengi, wananchi wapo wengi, huduma zimekosekana. Tumeshindwa namna ya kuvuka upande wa pili ili kwenda kupata mahitaji. Tumesubiri mpaka sasa hivi, pengine labda maji yanaweza akapungua, lakini mpaka sasa hivi changamoto bado ni kubwa sana ya maji. Lakini mtu mmoja mmoja mwenye uwezo na ujasiri wa kuvuka wanapita, lakini sio vizuri. Mpaka sasa hivi unapoona ng'ambo ya pili na ng'ambo tuliopo sisi bado maji yametuama mengi na magari yamepaki pembeni kusubiri labda pengine msukumo wa maji unaweza ukapungua, lakini mpaka sasa hivi bado sana tumesubiri.
Barabara imejaa maji, magari hayapiti, huduma zimefungwa kwa ujumla, zimekuwa ni ndogo sana. Lakini pia tunaiomba tu serikali daraja hili litengenezwe upya, ikiwezekana kabisa waweke daraja kubwa ili huduma za jamii ziendelee kuwepo. Na mimi nimefika hapa kama diwani, nimewakuta watu ni wengi, lakini pia magari hayapiti. Kuna gari ambalo kwamba tayari limesha nani hapo limeangukia kwenye maji, ni kwa ajili ya ufinyu wa miundombinu. Na maana kwamba serikali tunaiomba sasa ipanue ili barabara lipanuliwe hapo, lakini pia walijenge liwe juu, kwa sababu kasi ya maji hapa inakuwa ni kubwa zaidi kuliko vitu vingine. Tofauti na hivyo magari hayatapita, na isitoshe mvua zinaendelea kunyesha. Zikiendelea kunyesha hapa, ina maana kwamba tayari huduma zote za kijamii tutakuwa tumeshazifunga kupitia barabara hii. Changamoto hii tumekuwa nayo kwenye kipindi cha mvua, lakini pia mwaka jana walijaribu kuanza kujenga daraja, kumbe daraja wamelijenga ni dogo ambalo kwamba tayari halitoshi. Ni bora wangeacha lile daraja kulijenga, wakajenga daraja kubwa ambalo kwamba linaweza likasaidia wananchi.